Basi leo tutakuwa tunajifunza somo ambalo litakuwa linasema elewa uweza wa neno. Elewa uweza wa neno. Tumeshajifunza mara nyingi sana elewa, tumejifunza elewa nguvu ya maneno. Lakini nataka tuangalie elewa uweza wa neno. Kwa sababu thamani ya maisha yetu katika ulimwengu huu yanachangia pia na kile ambacho tunakitamka katika vinywa vyetu. Kwamba mtu akitamka maneno ya ajabu anatafsiriwa kuwa ni wa ajabu. Kwa hiyo anaweza akakosa pia kibali. Na mtu anaweza akahesabika ni wa thamani kulingana na vile ambavyo anavizungumza. Na tafsiri ya mtu yoyote, yani tunasema huyu mtu ana hekima, tunasema huyu mtu ana akili, tunasema huyu mtu ni mtu wa Mungu, tunasema huyu mtu ni ana busara kwa kile ambacho anakitoa katika namna ya neno. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbushana kwa habari ya kile ambacho tunakizungumza. Na niseme hivi kwamba hata katika ufalme tuliopo, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa namna ambavyo tunatamka. Kama katika ulimwengu huu wa kawaida wa dunia hii, wafalme na viongozi huwa wanafundishwa pia hata namna ya kusema, na hata wakati mwingine wanaandaliwa cha kusema, tunaita hotuba, ili kwamba watakachokitamka kisije kikawashushia ile hadhi, kwa sababu unachokisema ndio kinakupa thamani. Kwa hiyo unaweza kulalamika kwamba mimi bana sina kibali, mimi bana hivi watu wananichukia, mimi bana sijui kwenye jamii watu hawanielewi, lakini kumbe shida ni kile ambacho unakisema au namna ya vile ambavyo unavizungumza. Haiwezekani watu wanakujua pengine huyu mtu ni mbea au huyu mtu anazungumza maneno ambayo ni hayaelewekeleweki katika jamii. Kwa hiyo usitegemee katika hali hiyo ukawa unaaminika. Na Biblia imetuonya sana kwa habari ya maneno tunayozungumza. Kwa sababu tuko hivi hapa tuliopo hapa wote tumeshamwamini Yesu Kristo, si ndio? Tumemwamini Yesu Kristo. Lakini ile kumwamini Yesu Kristo kuna vitu ambavyo inapaswa kusisitizwa au inapaswa kuonywa ili katika ukuaji wetu na kukomaa kwetu tukomae katika kumwakisi Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ile kuzaliwa mara ya pili hakutoshi kubadilisha mwenendo wako. Inahitaji mafundisho, inahitaji maonyo, ili nini? Ili waamini tuwe makini, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu. Japokuwa sisi sio ulimwengu huu, lakini tunaishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hata namna tunavyoenenda ndio itasababisha pia hata ule wokovu tulionao tuone unatija katika jamii. Kwamba unaweza kuwa umeokoka ndani, lakini nje vile ambavyo unaviachilia, vile ambavyo unavitenda, vile ambavyo unavisema vikafanya udharaulike. Wewe ni mwana wa Mungu sawa, lakini unachokisema ni sawa sawa hivi katika ukisikia kiongozi mkubwa, labda kwa mfano kiongozi ambaye mwenye mamlaka kubwa akazungumza maneno pengine ya matusi, heshima yake inashuka, si ndio? Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba sisi waamini tunachokitamka kinamata. Yaani haijalishi umeokoka, una nini, unanena kwa lugha, unachokitamka ni cha muhimu mno. Kwa hiyo neno la leo limekuja kutukumbusha. Sasa hebu nianze na utangulizi kidogo hapa. Kama tumesema elewa uweza wa neno. Uwezo wa neno au uwezo wa neno unategemea na anayelitoa. Kwamba anayelitoa kama ana nguvu, akilitamka neno lake, maana kwamba lile neno lina uwezo wa kupeleka nguvu ya ile mamlaka yule. Kwa hiyo neno sio nguvu. Neno sio nguvu. Maandiko ya Biblia yana uwezo wa kuachilia nguvu za Mungu, lakini maandiko haya nguvu. Tukienda taratibu tutakuja kuelewa. Kwa sababu nguvu inategemea na yule anayelitamka. Kama anayelitamka ana nguvu na mamlaka, maana yake ni kwamba neno lake linakuwa na kuwa nguvu. Lakini nguvu inatokana na yule anayelitamka. Kwa hiyo tukielewa hivyo, hata tunapo Tunaposimamia maandiko, unaweza ukasimamia andiko lakini kawa umesema tu andiko. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hili neno ambalo tunalisikia leo tukalielewe vizuri, kwa sababu mara nyingi tumechukulia kwamba maandiko kama maandiko ni nguvu ya Mungu, lakini nguvu ya Mungu imo ndani yako. Nguvu ya Mungu ni iko ndani yako. Maanake Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndio ana nguvu ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo unapoachilia neno, asema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kwa kadiri ambavyo roho yako nini ifanikiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kwa kadiri ambavyo nguvu ulionayo ndio ukitamka neno, lile neno linaenda kuwa halisi. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari una nguvu. Ndio maana tunapokaa katika maombi, tunapomwomba Mungu, tunapokaa katika kusali, tunapomwomba Mungu, yale maombi, namna ambavyo tunaomba yanatusaidia sisi kuwa na nguvu, kuwa na nguvu ambayo tunapotamka neno lake, lile neno lake linaambatana na nguvu iliyopo ndani yetu. Alafu lile neno Mungu analitimiliza. Kwa sababu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Si ndio eh? Tutakuja kuangalia kwenye maandiko hiyo, analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Na kwa hiyo kabla hujaachilia neno, lazima uwe umelipokea neno. Alafu lile neno unapolitamka Mungu analitimiliza. Kwa nini? Kwa sababu ni neno lake ambalo nini amekuonesha au ambalo ameliweka ndani yako. Kwa hiyo anaweza akaliachilia neno kwa namna ya maandiko. Unaweza kuna kitu ambacho unataka kifanyike, alafu unasikia andiko ndani. Sasa lile neno ambalo unalisikia wakati ule ndio Mungu au Mungu anaweza kukuonyesha tu picha. Akamwambia Yeremia, unaona nini? Kwanza alimuonesha picha. Alimuonesha picha ya tukuja kuona picha aliyomuonesha. Alisema ni ufito wa mlozi, kitu kama hicho. Alivyomuonesha, alafu akamwambia unaona nini? Akasema kile alichokiona ndani. Alafu akasema sawa, naliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Kwa hiyo kabla ya kutamka neno ili Mungu alitimilize, hilo neno ataliweka ndani yako. Sasa ataliwekaje ndani yako? Ndio maisha ya maombi. Unapokaa katika yako nguvu kwa njia ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Naona tumekuwa kimya, kama tunapigwa na butwa, lakini natamani hiki kitu tukielewe kwamba iko hivi, neno ni njia ya kuwasilisha taarifa. Simple as that. Yaani neno ni njia ya kuwasilisha taarifa. Na neno linaweza likatolewa kwa ulimi au kwa maandishi. Kuna maneno yaliandikwa katika kitabu, alafu Yohana anaambiwa kwamba aandike, anasema na mtu yote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hichi, Mungu atamuondolea sehemu katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Akaendelea. Kwa hiyo ayaandike. Alikuwa ameambiwa ayaandike. Nani? Yohana. Na kingine pia, kama nilivyosema, neno sio nguvu, ila neno linabeba nguvu. Neno sio nguvu. Neno sio nguvu. Tukiangalia maandiko kuna wale ambao walitamka kwa jina la Yesu Kristo anayetamkwa na kina Paulo, lakini haikutokea chochote. Kwa nini? Kwa sababu anayelitamka neno ndio anabeba nguvu ambayo inapita au inatembea na ile neno kwenda kuathiri. Na kwa hiyo ndio maana nikasema mfano huu kwamba akitamka mwenye cheo fulani, mwenye mamlaka fulani, nenda, mtu anaenda. Kwa nini? Kwa sababu neno lake limetoka kwa mwenye nguvu na mamlaka. Kwa hiyo tunapotamka neno ni vizuri sana lazima tujue kwanza, tujue, tutakuja kuangalia, tujue kwamba hata mamlaka tulionayo, tujue mamlaka tulionayo kwamba nikitamka ninatamka kama nani? Natamka kama nani? Lazima tupate hizo tafsiri. Na kingine pia, kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Mhubiri 8:4 anasema kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo afanya nini? Neno la mfalme lina nguvu. Kwa hiyo neno lile lile linaweza likazungumzwa na mtu mwingine ambaye sio mfalme, likawa halina. Akisema lina nguvu, maana yake ni kwamba lina nguvu ya mfalme. Kwa neno kama neno linaweza likazungumzwa na mtu yoyote, neno hilo hilo, lakini ile kwamba limezungumzwa na mfalme, neno lake linakuwa na nguvu, linakuwa na nguvu. Na kwa mfano hata kwenye tunasikiaga wakati mwingine tunasikiaga mkeka wa mama umetoka, au unasema wengine wanasema PDF ya mama imetoka, mkeka wa mama, anateuaga wajumbe wake. Si mnaona kwenye mitandao eh? Akitoa tu ule mkeka, maana ni kwamba vyombo vyote sasa vyake vinasimamia lile ambalo ameliagiza katika yale maelekezo. Kama ni uteuzi, unakuta zile ambazo zinaandaa protocol za nini na nini, kila kitu kinakuwa kinajiseti chenyewe. Nini, kuna watu wamekaa au kuna wamekaa wanaangalia neno lake wapate kutimiliza kile ambacho kimeamriwa na mwenye mamlaka, kwamba anapoteua yule ambaye pengine ametolewa, ina maana anatoka, na wale ambao wameteuliwa, maana ni kwamba wanajiandaa kuingia, na kuna watu wanaandaa mambo ili kwamba kuwe na mbadilishano na tayari kuna vyombo tayari vinamtii huyo aliyeteuliwa, yani automatically tu tayari vinamtii. Kuna mambo yanafanyika. Nini? Kuna neno lilitolewa katika namna ya maandishi, si ndio eh? Na hata Mungu pia katika kitabu pia cha Yeremia alikuwa anaongea na Yeremia. Yeremia alipokuwa mtoto kuna assignment alipewa, aliambiwa. Akasema mimi ni mtoto, akaanza kujitetea. Tusome kwenye kitabu cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 5. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekuweka kwake, nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nao, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo akaonyosha mkono wangu, akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, tazama, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Maana yake ni kwamba nini? Yeremia aliwekewa maneno ndani yake, alafu kuna picha alioneshwa, alafu akaambiwa unaona nini? Kwa sababu huku mwanzoni asema alitia maneno ndani yake, si ndio eh? Alafu akamwambia waona nini? Kwa hiyo akasema kile alichokiona, alafu Mungu akasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Kwa hiyo tunapotamka neno ambalo tunategemea Mungu alitimilize, ni lazima tuwe makini kwamba hilo neno tunalolizungumza ni hemko au tumelisikia. Tumesikia Roho Mtakatifu akisema na sisi. Limekuja katika namna ya Roho Mtakatifu amezungumza na sisi. Kwa sababu Mungu aliposema analiangalia neno lake apate kulitimiliza, Mungu ndio maana tunasoma maandiko ili tumjue Mungu anafanyaje kazi. Kama nilivyosema, mamlaka za ulimwengu zinaangalia ile oda ya mfalme ili wapate kutimiliza. Kama kuna mtu ameteuliwa, ina maana kuna watu wanakaa sasa kwa maana ya kuweza kuhakikisha ule mtu anapata zile haki za ile nafasi aliyopewa, si ndio? Kwamba wanakaa pengine kama ni mtu ameteuliwa au kuna namna fulani ya agizo limetoka, kuna vyombo vinakaa vinatimiliza lile agizo. Kwa hata Mungu pia, hiyo nimezungumza katika namna ya kibinadamu, lakini hata Mungu pia anapoachilia neno lake kwa mtu, alafu yule mtu anapolizungumza, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Na ndio maana tuelewe hivi kwamba Mungu hatatenda kinyume na mapenzi yake. Mapenzi yake ni nini? Mapenzi yake ni kile ambacho amekuonesha. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza neno ambalo tunasema ni la Mungu, ni muhimu sana tujue mapenzi ya Mungu, au tujue Mungu anasema na sisi nini, au tujue ile nia ya Mungu. Kwa sababu tukiomba nje ya mapenzi yake, Mungu hatusikii. Mungu hatusikii. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe jambo hili kwamba Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na kingine pia nimesema uweza wa neno unategemea na nafasi aliyoitoa. Uweza wa neno unategemea na nafasi ya aliyoitoa. Kwamba neno hilo hilo mnaweza mkazungumza watu 10. Lakini kuna mtu akilizungumza kulingana na nafasi yake, yani linakuwa na uzito, linakuwa na uzito. Na hapo nataka hayo ni utangulizi tu, ni utangulizi kwamba ili tuelewe kwamba tutakuja kuona huko mbeleni kwamba hata sisi kama wana wa Mungu tunasema nini, tunazungumza nini. Na kuna vitu ambavyo nataka nivizungumze kwamba sisi kama wana wa Mungu kuna mamlaka ambayo Mungu ametupa tayari, ametupa tayari. Au kuna amri ambazo ameshatupa kwamba tukivizungumza hivyo vitu havimuhitaji yeye. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu ameshatupa sisi kama waamini, ambavyo hivyo vitu hatuhitaji kumwambia Mungu afanye, tayari tushapewa mamlaka. Tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 10 kuanzia mstari wa kwanza, asema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Asema na kupoza wagonjwa na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na kwenye kitabu cha Marko 16:17 asema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Sio mimi nitatoa, watatoa. Alafu aliposema akawapa amri juu ya pepo wachafu, maana yake ni kwamba kuna mamlaka tumepewa si wana wa Mungu. Tunachokisema kwa habari ya hivi, yaani hivi hatuhitaji kumwambia Mungu, Mungu tunaomba bana umtoe pepo huyu. Yaani tunatakiwa tutamke kwa mamlaka ambayo tumepewa. Kama ametupa amri, ametupa mamlaka, ina maana kuna baadhi ya vitu tukizungumza vinakuwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mamlaka tumeshapewa. Na nikisema hivyo utanielewa vipi? Utanielewa hivi kwamba kwa mfano katika, nataka nichukulie mifano tu ya kawaida hii katika jamii zetu ili tuelewe. Kwa mfano katika mikoa hii kuna wakuu wa mikoa, si ndio? Kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, si ndio? Wale watu, wale viongozi wakitoa amri, kuna mamlaka wameshapewa. Ina maana wakitoa amri, yani hiyo hawahitaji kumwambia mheshimiwa afanye. Yaani wakitoa amri, vyombo vinaingia kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa amri. Wamepewa amri. Lakini kuna vitu vingine mpaka wapate nini? Ile authorization, kwamba lazima waende juu wapate kibali. Lakini kuna vitu ambavyo automatically tu wana hiyo amri. Wana hiyo amri. Tayari wameshapewa mamlaka. Na ukibishia kwa sababu aliyetoa mamlaka ni fulani, maana kwamba ukimbishia yeye umebishia nini? Umembishia yule aliyempa ile mamlaka. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema kwamba kuna wakati pia neno hili tusaidie hata tunapoenda kuomba. Tunapoenda kuomba. Kuna wakati lazima tuelewe kwamba kuna mamlaka ambayo Mungu ameshatupa. Ameshatupa. Kwa hiyo tutembee nayo sisi kama waamini. Na kingine pia ambacho nataka nikiseme hapa, akasema hivi, si ninyi mlionichagua, Yohana 15:16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba mumombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwamba Mungu ametuchagua, au anasema Yesu anasema kwamba ametuchagua. Ametuchagua. Anasema akatuweka tuwekazae matunda. Alafu kuna kitu hapa anasema ili chochote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Nataka nione hapo, nataka tuone hii kitu kwamba tunapoomba kwa jina la Yesu tunaombaje? Yaani ukisema kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, nasema kwa jina langu, si ndio? Akimaanisha Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika namna gani? Katika namna gani? Kwa sababu tumesha kariri kwamba kuomba katika jina la Yesu ni kupeleka maneno, alafu hapo mwisho tunasema katika jina la Yesu. Alafu ndio tumefikiria hivyo, ambayo sio kwamba ni sio sahihi. Sio kwamba ni sio sahihi, hapana. Ni sahihi, lakini nataka tuone kwa kina jina la Yesu. Yesu akisema kwa jina la Yesu, tafsiri yake ni nini? Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 19:13, Anasema naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Alikuwa anazungumzwa. Akasema jina lake aitwa Neno la Mungu. Tena kwenye kitabu cha Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake kuomba kwa jina la Yesu, kuomba kwa jina la Yesu ni kuomba sawasawa na neno la Mungu ulilolisikia. Umenielewa hapo? Kwamba tukisema tunaomba kwa jina la Yesu, umesikia neno gani ndani yako? Ndio kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anaitwa neno la Mungu. Au katika Yohana 1 anasema ni neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Maana hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kwa hiyo Yesu ndio neno la Mungu. Kwa hiyo unachokisikia kile ambacho Yesu anazungumza na wewe. Kwa sababu anasema mmoja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu atakifanya, anasema atawakumbusha yote niliyowaamuru ninyi. Hatonena kwa shauri lake, bali atanena nini? Atanena shauri langu, si ndio eh? Kwa hiyo unapoenda, tunaposema tunaomba kwa jina la Yesu, kwamba nataka kufanya maombi, nataka kufanya kuomba hapa, kuna kitu ambacho nataka nikiombe. Unafikiri Yesu angetaka kiwe nini? Kitokee kitu gani? Nia ya Yesu iko vipi katika kile ambacho unataka kukiombea? Kwa hiyo unapoomba sawasawa na mapenzi yake, anasema mtu yote akiomba sawasawa na mapenzi yake umsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba kwa jina la Yesu, kuomba kwa jina la Yesu sio tu kuweka pale mwisho kwamba kwa jina, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaomba kwa matakwa yake, akaomba vitu kwa matakwa yake, sio kwa mapenzi ya Mungu, wala sio kwa neno ambalo amelisikia Roho Mtakatifu akimsemesha. Kwa sababu kama Yeremia aliambiwa waona nini, akasema kile alichokiona. Maana yake ni kwamba sisi waamini tunapoenda kuomba, kabla ya kuomba lazima kile kitu tuwe tumekiona au tumekisikia. Unaomba kitu ambacho umekisikia, umekiona, kwamba amekuonesha katika namna ya picha au amekuonesha katika namna ya ujumbe ambao umeingia ndani yako. Kwa hiyo unapoenda ndio akasema mnikumbushe, tuojiane mpate kupewa haki yako. Kumkumbusha maana yake ni nini? Maana yake ni kile kitu ambacho amekisema kwako, alafu na wewe unakizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema lile neno linakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno sio la kwako. Hilo neno ni neno la Mungu, na Mungu ana nguvu na mamlaka. Kwa hiyo unapolizungumza haulizungumzi kama wewe, ila unalizungumza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba tunaposema neno la Mungu, wakati mwingine tunazungumza mambo au tunazungumza neno, lakini kwa msukumo pia wa msukumo ambao haujasikia chochote, unazungumza maandiko. Alafu pengine lisipotokea, wakati mwingine unasema yani mara nyingi sisi tunajipanga tu kwamba itatokea, itatokea. Lakini madam umesikia, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema kwamba anachokisema, kuna wakati walikuwa wanamchallenge katika wakati anafanya huduma katika ulimwengu huu. Akasema ninachokisema sikifanyi au sikisemi kitu ambacho sijamuona Baba anakifanya. Maana yake ni kwamba yeye alikuwa anatekeleza, alikuwa anafanya mapenzi ya Baba yake katika ulimwengu huu, katika kuhubiri, katika kuenenda. Ndio maana maisha ya Yesu alikuwa anaomba, na alikuwa anaomba sana. Alikuwa anaomba. Na katika kuomba, moja ya kitu ambacho nimeki experience, mtu anayeomba, mtu anayepata nafasi ya kuomba au katika kipindi ambacho unakuwa na ratiba ya kuomba, moja ya kitu ambacho advantage ya kuomba ni kwamba ni rahisi kusikia maelekezo. Yaani kuna vitu ambavyo unazisikia tu katika namna ya mawazo. Kuna vitu vinakuja katika namna ya mawazo. Katika kile kipindi ambacho umeomba, unaomba, ndio kipindi ambacho mawazo yanakuja. Na Mungu anapozungumza, jamani, anapozungumza, msifikiri kuna atazungumza katika namna ambayo ni wazo linakuja ndani yako.
Na hilo wazo halitatofautiana na mawazo mengine yanayokuja ndani yako. Kwa sababu Mungu ni roho, si ndio? Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho. Roho Mtakatifu anapozungumza na wewe, anazungumza ndani. Kwa hiyo akizungumza ndani inakuwa ni kana kwamba mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani ndio maana ni rahisi pia kufikiri kwamba hii ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti yako. Au hili ni wazo la Mungu, kumbe ni wazo lako. Kwa sababu hata Mungu pia anapozungumza, anazungumza katika namna ile ile. Lakini tofauti inakuwa ni hii moja, kwamba Mungu akizungumza na wewe hautakuwa na hofu na mashaka. Unajua kuna namna ambavyo ukishasikia wazo alafu unakuwa una hofu. Ukishasikia wazo ndani au umesikia neno, niseme tu neno, sababu neno wazo. Ukisikia neno ndani alafu ukawa una wasiwasi, tulia kwanza. Inawezekana ni kitu cha, sababu asema amani ya Kristo na iamue ndani, iamue nini? Mioyoni mwenu. Amani ya Kristo na iamue, si ndio? Kwa maana kwamba kinachofanya, kinachothibitisha kwamba hili ni wazo la Mungu ni ile amani ambayo nini? Ile amani ambayo unaipokea wakati unalisikia neno. Hili somo kidogo ni gumu, lakini litatusaidia pia namna tunavyozungumza neno, tunapozungumza, kwa sababu iko hivi, kuna vitu tunavitaka katika maisha yetu. Kuna vitu tunavitaka katika maisha yetu, lakini kitu kabla hakijatokea, hata katika namna tu ya kawaida ulimwengu, chochote ambacho unakiona kilianza na mazungumzo. Kabla nyumba haijajengwa kuna watu walizungumza. Kabla sijui kitu fulani kinaanza na idea, kinaanza na neno. Kwa sababu neno ndio linaumba kitu. Yaani hata wewe kuna vitu unavihitaji au sisi tunavihitaji katika maisha yetu. Kabla ya kuanza au hata hivi unavyoviona kabla havijatokea, kuna namna fulani ambavyo neno liliwekwa ndani likazungumzwa. Na nikisema neno inakuwa ni wazo tu. Sasa ukishalizungumza lile neno, lile neno linakuja kufanya nini? Linakuja kuwa halisi. Kwa hiyo tuelewe kwamba neno ni la muhimu sana, neno ni la muhimu sana, neno ni la muhimu sana. Lakini tukizungumza neno ambalo linatokana na maelekezo ya Mungu, hilo neno lazima liwe halisi. Lazima liwe halisi. Kwa sababu hilo neno aliyelitoa au origin yake ni kwa Mungu mwenye mamlaka. Kwa sababu uweza wa neno au nguvu ya neno linategemea na limetoka kwa nani. Limetoka kwa nani. Nimetoka sana nje hapo, lakini pia kingine nataka niseme hivi. Neno ni upanga, neno ni upanga. Neno ni umefananishwa katika Biblia kama upanga. Na tunaposema upanga, upanga una uwezo wa kukata. Upanga, si una uwezo wa kukata. Lakini uwezo wako wa kukata unategemea na nguvu ya aliyeshika huo upanga. Kwamba inawezekana upanga ukawa una uwezo wa kukata, lakini aliyelishika ana nguvu ya kuweza kwa nini? Kutumia kukata. Kwa hiyo upanga unabaki tu kuwa na uwezo wa kukata. Unabaki tu kuwa na uwezo wa kukata. Lakini ili akate inategemea na nguvu za yule anaotumia. Neno ni upanga, neno ni upanga. Na katika, nisome katika maandiko hapa. Tukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 6:17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Maana neno ni upanga, ni upanga. Lakini tukaangalia kwamba upanga unategemea sana, unaweza ukawa ni mkali lakini unategemea sana na aliyobeba, nguvu ya aliyobeba. Kwa hiyo upanga ile kwamba una uwezo wa kukata haikuhakikishi kwamba kila mtu atakayeutumia utakata. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu cha muhimu sana. Na kingine pia tukimwangalia Yesu katika kitabu cha Ufunuo 19:15 anasema na upanga mkali utoka kinywani mwake ili uwapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo. Akaendeleza akasema, akaendelea huku chini, lakini alikuwa na tafsiriwa hapa Yesu anasema na upanga mkali utoka kinywani mwake. Unatoka kinywani mwake. Maana hilo ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu sana tuelewe neno ni upanga, lakini upanga una uwezo ukata. Ila uwezo unategemea na Unategemea na nguvu ya aliyobeba. Lakini pia kingine nataka niseme, neno lina uwezo wa kubeba neema. Neno lina uwezo wa kubeba neema. Lina uwezo wa kubeba neema. Na katika hili tukisoma kitabu cha Wakolosai 4:6 anasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolewa munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Ukisema maneno yenu yawe yamekolea, maneno yenu yawe na neema, maana yake ni kwamba nini? Maneno yanaweza yakabeba neema ya Mungu. Na ni kitu cha muhimu sana sisi kama waamini, tunachokizungumza lazima kireflect au kioneshe ile neema ya Mungu, kwa sababu sisi tumepewa neema ya Mungu, si ndio? Tumestahilishwa japokuwa na mapungufu yetu, kwamba japokuwa tuna mapungufu lakini Mungu ametustahilisha, ametupa haki yake mbele zake, kwamba tunaweza kwenda mbele za Mungu, lakini Mungu asione kile ambacho nini, kile ambacho pengine tuna mapungufu nacho, kwa sababu kuna neema ya Mungu imetustahilisha. Kwa hiyo hata sisi tunapozungumza siku zote katika maisha yetu, hapa ulimwenguni, lazima nini? Lazima tusishughulike hasa na mapungufu ya watu, ila nini? Ila tuoneshe kana kwamba hao watu tunaozungumza nao, kana kwamba yale wanayofanya pengine, yani hatushughuliki nayo, ila tunachoangalia ni kile ambacho nini? Kile ambacho tunataka kiwe. Ndio ile maneno yenu yawe na neema, kwamba tusiwe tunashughulika na madhaifu ya watu. Yani yule jamaa yule bana, hivi na hivi na hivi, yani yule jamaa bana hivi na hivi na hivi na hivi. Kazi tu ni kupondea, kazi tu ni kupondea. Tuzungumze kile ambacho tunataka kiwe. Mtu ana mapungufu, ukasikia pengine, yani huo unamwamini Mungu kwa ajili ya mapungufu, kwamba japokuwa na mapungufu yale, naamini atabadilika. Ndio neema, maneno yawe na neema. Yaani sio kwamba unakiona kitu kimekaa vibaya, alafu na sisi kwa maneno yetu tunakipondea, si ndio? Tunakizungumza katika, yani lazima yawe na neema, kama vile ambavyo Mungu ametupa neema, japokuwa sisi kuna madhaifu ambayo tunayo. Na niseme ukweli kwamba kila mtu kuna mapungufu yake, kila mtu, japokuwa kila mtu kuna katika ukuaji kuna vitu anaweza akavishinda, lakini kuna vitu bado nakuta bado hajaweza kuvishinda. Mwingine anaweza kawa ni hasira, mwingine anaweza akawa, yani kuna vitu fulani ambavyo hajaweza lakini kwa kadiri ambavyo tunakuwa, kuna mambo ya mwilini tunayaacha. Sasa yale mambo maana yake ni kwamba Mungu akiangalia anayaona nini? Anayasamee. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya Yesu ambayo inazungumza kwa habari ya msamaha wetu. Sasa lazima tuwe makini mno. Tuwe makini mno. Kama vile ambavyo Mungu hazungumzi kwa habari ya madhaifu yetu. Hazungumzi kwa habari ya madhaifu yetu. Na sisi pia tunapozungumza na wengine, maneno yetu yawe na neema. Asema yakiwa yamekolea munyu. Yamekolea munyu. Yaani sisi tumepewa neema, alafu tunawazungumza wengine mabaya. Tunawazungumza mabaya. Sio namna ambavyo tumeelekezwa. Kwa hiyo ni moja ya kitu, neno linaweza likabeba neema. Na ni kitu cha muhimu, lazima neema ambayo tuliopewa tuionyeshe katika namna ya maneno yetu. Na kingine pia, neno pia lina uwezo wa kubeba ushawishi. Neno lina uwezo wa kubeba ushawishi. Na ninaposema neno lina uwezo wa kubeba ushawishi, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:4 anasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu, alikuwa anasema Paulo, hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Maana ni kwamba neno linaweza likabeba hekima ya ushawishi. Na katika dunia hii mambo ya ushawishi haswa katika nyakati hizi yapo sana, yapo mno. Na kwa mfano kuna kitu ambacho neno moja ambalo lina hekima ya ushawishi ni ile mambo ya kisaikolojia. Mshasikiaga mambo ya wanasaikolojia, eh? Wanasaikolojia huo wanazungumzaga matatizo fulani. Ukiona mtu pengine anakuwa na tabia hizi, huyu anakuwa hivi. Haya ni mambo ya kisaikolojia. Na saikolojia ni nini? Mambo ya saikolojia ni nini? Saikolojia ni, tunapoielezea, saikolojia ni elimu ya Kubashiri tabia ya mtu ambayo kwa kutokana na tafiti ambazo zimefanyika mwanzoni, kwamba ni elimu ambayo inamsaidia mtu kuweza kubashiri aina ya mtu au aina ya tabia ya mtu kwa sababu ya zile tafiti ambazo zimesha kufanyika huko nyuma, kwamba wameangalia watu wanaoenenda namna hii mara nyingi huwa wanakuwa wanaishia hapa. Kwa sababu wameangalia watu wengi wakastadi, wakasoma, wakaangalia, wakajua kwamba watu wa namna hii mara nyingi huwa wanaishia hivi. Maana kwamba wakisha kuona unaenenda katika zile tabia, wana conclude kwamba huyu mtu atakuwa anaenenda hivi. Hiyo ni mambo ya kisaikolojia. Hiyo ni tunaita hekima ya ulimwengu huu. Na hekima ya ulimwengu huu, mimi sipingi mambo ya saikolojia, siyapingi kutumika, lakini lazima tuwe waangalifu yanatumika wapi. Kwamba kanisani, kwenye kanisa sisi waamini, elimu ya saikolojia haina nafasi. Haina nafasi. Kwamba tunamleta mwanasaikolojia hapa anaanza kutufundisha mambo ya saikolojia. Sio kanisani. Ila kuna maeneo ambayo kuna mifumo rasmi ambayo huwa inatumika. Kwa mfano ukienda kwenye majeshi haya wanatumia saikolojia kuweza kupredict, kuweza kutabiri kwamba huyu jamaa pengine ndo amefanya hilo kosa. Kwenye mahakama, kwenye mahospitali wanaweza wakatumia saikolojia, hizo mbinu za saikolojia kutaka kuweza kuleta nini? Kuleta kupredict au kuleta utambuzi kwamba inawezekana ni huyu. Lakini ili ni huyu lazima kuna vitu tuviangalie kwamba kwa sababu anaenenda hivi, mbona watu wanaoenenda hivi wanakuwa wana hivi. Sasa sisi hatuongozwi na hekima ya ulimwengu huu, kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Tuna Roho Mtakatifu. Na hata Mungu mwenyewe, yani kitu cha muhimu sana tuelewe kwamba hauwezi ukatumia saikolojia, huwezi ukatumia elimu ya saikolojia kuweza kutambua mawazo ya Mungu. Na mafundisho ya saikolojia yako sana, especially kwenye masuala sio ya mahusiano, kwenye masuala sio ya nini. Yaani kuna mambo mengi ya kisaikolojia. Ukimwona mtu sio anakuwa na dalili hizi, hujue huyo mtu ni mzinguaji. Ukimwona mtu sio anakuambia hivi, hujue huyo mtu ni mbabaishaji, kuwa naye makini. Yaani unatishwa tishwa. Elimu ya saikolojia inakutisha. Inakufanya uwe sensitive. Inakufanya uwe, yaani unakuwa muoga. Unakuwa muoga. Yaani unaweza ukamsikia mwenzi wako tu amekwambia neno ambalo mwanasaikolojia alikwambia ukisikia hivyo ujue huyo ni muongo. Ukasikia mwenzi wako anakwambia, ukaanza kuwa na uoga. Mfano kuna mtu mwingine, kuna siku moja nilishasikia mwanasaikolojia anakwambia, ukiona mtu anakwambia kuna mchongo na usikilizia, huyo ujue huyo ni mieyusho, mzinguaji, kuna mchongo na usikilizia, si ndio? Sasa mtu anaweza akasema tu, sio kwa sababu pengine, kwa sababu pia ya mazoea, ni misemo katika ulimwengu huu, kwamba hata kwamba pengine mwenzi wako au rafiki yako kwamba bana kuna mchongo na usikilizia, kwanza hebu nivumilie vumilie. Ukachukulia kwa sababu nilisikia kule, kwa sababu watu wanaosema misemo hiyo wengi ni wazinguaji, unasema sasa, unaanza kumwogopa, kumbe mwenzangu ashakuwa muongo. Kwa hiyo lazima tuwe makini na maneno na neno ambayo tunayasikia. Na nimesema hivi kwa sababu katika zama hizi saikolojia imekuwa ikitumika sana kanisani. Mafundisho ya saikolojia kwamba ukimwona mtu ana hivi ujue hivi, ukimwona mtu ana hivi ujue hivi, ukimwona mtu ana hivi ujue hivi. Yaani tukishaanza kuleta saikolojia kanisani ni hatari mno. Kuna maeneo mengine ikitumika huko haina shida, kwa sababu hiyo ni mifumo ambayo rasmi tena imekubali kutumia hiyo, lakini katika kanisa hatuwezi tukatambua mawazo ya Mungu au hatuwezi tukatambua njia za Mungu kupitia saikolojia. Kwenye kitabu cha Isaya 55:8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Saikolojia. Saikolojia ni njia ya mwanadamu. Ni njia ya mwanadamu ya kupata majawabu ya vile ambavyo pengine wanaona ni threat, wanaona ni vitu ambavyo ni hatari. Kwamba tunaangalia kwa sababu huyu ana dalili hizi, maana yake kwamba huyu atakuwa ni hatari, si ndio? Hiyo ni njia za wanadamu. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwamba maneno au neno tunalolisikia linaweza likabeba pia ushawishi. Linaweza likatushawishi katika kashawishi akili zetu katika mambo fulani fulani. Na kingine pia tukisoma kitabu cha Wakorintho wa Timotheo wa pili 4:3 anasema hivi, maana utakuja wakati watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe wakajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kusikiliza hadithi za uongo. Wana masikio ya utafiti. Masikio ya utafiti ni masikio gani? Ndio hii mambo ya saikolojia, kwamba wana masikio ya utafiti. Utafiti, saikolojia, yani saikolojia ili ile iitwe saikolojia lazima kuna utafiti umefanyika. Kwamba watu wanapenda mambo ya utafiti, kwamba unajua ukimwona mtu anaenda hivi ujue ana watu eme. Yaani wanapenda vitu ambavyo pengine wao walishaviona pia wakaangalia wakaona, lakini sivyo. Kwamba inawezekana kuna mtu ulimuona alizungumza hivi akaishia hivi. Kwa hiyo na wewe ukisikiliza mafundisho ambayo yanathibitisha kile ambacho umekiona, ndio unaona kwamba hiyo ndio kweli. Masikio ya utafiti. Zama za mwisho watu watakuwa na hii masikio ya utafiti. Watapenda kusikiliza walimu ambao wanazungumza yale ambao wanayapenda wao. Kwamba kuna jambo limekuumiza, si ndio? Kuna mtu amekuumiza, mtu amekutenda. Alafu pengine ukasikia kuna mtu anafundisha, anakutia moyo kwamba inawezekana umetendwa. Jipe moyo mpendwa. Pengine anazungumza katika namna ambayo unaona kwamba huyu anachokisema huyu ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu aliyenitenda alianza kusema hivi, si ndio? Kwa hiyo unamuona kwamba ndio huyu atakuwa ndio mkweli. Yaani unafurahia yale mafundisho. Kwa hiyo ni muhimu, lazima, inawezekana amekutenda kwa sababu pia wewe mwenyewe kuna namna fulani ulikuwa, namna unavyoongea, namna, kuna vitu vingi hapo katikati. Lakini watu wanapenda kuangalia upande wa mwingine kwamba inakuwaje, alikuwa anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kuzungumza hapo, nataka nitoke hapo masuala ya kutenda na kutendana kwa sababu sio somo lake. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba nini? Ninachotaka kusema ni kwamba maneno ambayo tunayasikia, mafundisho tunayoyasikia, neno linaweza likabeba mambo ya ushawishi. Na kingine pia ambacho nataka nikisikia hapa, tukiangalia hapa tunamalizia kwenye katika hili nasema mambo ya kuzingatia. Mambo ya kuzingatia tunapotaka kuachilia neno. Lazima tujifunze. Kama wafalme huwa wanafundishwa namna ya kusema. Wafalme wanafundishwa. Mtoto anapokuwa mtoto wa mfalme anafundishwa namna ya kusema, namna ya kuzungumza. Kiongozi anapopata wadhifa fulani, kuna vitu anaweza akafundishwa kwamba wanakuwa na training, wanakuwa na mafundisho, semina zile za elekezi, namna ya kuzungumza, namna ya kusema, namna ya kutenda. Yaani wanafundishwa. Sasa na sisi kama watoto wa mfalme lazima tufundishwe ili tusiwe tunazungumza kila kitu. Yaani kinachokutofautisha wewe na mtu mwingine ni vile ambavyo unavizungumza. Kwamba tunaona pengine labda mtu ana nyadhifa fulani, the way namna atakavyokuwa anazungumza, hatazungumza kama kila mtu anavyozungumza. Na hiyo ndio utamtambua. Hata Yesu mwenyewe wanafunzi wake walitambulika kwa nini? The way wanavyozungumza, namna wanavyosema. Kwa hiyo lazima tujifunze au tuwe makini namna tunavyo. Sasa kuna mambo ya kuzingatia ambayo nafikiri sisi kama waamini ni vizuri tuyaelewe. Kwamba mambo ya kuzingatia tunapotaka kuachilia neno la kinywa chetu. Unapotaka kusema unazingatia kitu gani? Cha kwanza, unazungumza kama nani? Yaani unachokisema, unachosema neno lako unalolisema unazungumza kama nani? Sisi ni waamini sawa, ni wana wa Mungu sawa, lakini inawezekana katika sehemu unapofanya kazi una cheo chako, si ndio? Una cheo huko pengine, au kwenye familia yako wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto. Sasa kila sehemu lazima uelewe kwamba unazungumza kama nani. Kwamba usije ukawa pengine wewe ni mchungaji kanisani kwako, alafu unaenda kazini unazungumza kama mchungaji. Yaani haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Lazima uelewe kwamba unapozungumza unazungumza kama nani. Kwa sababu ukizungumza kama sawasawa na nafasi yako ya mahali pale, maana yake kwamba neno lako linakuwa na impact. Linakuwa na impact. Lakini ukizungumza nje ya ile nafasi yako ya wakati ule, unaleta contradiction. Utaleta contradiction kwamba wewe sijui umeokoka, unapeleka masuala ya huduma kwa watu ambao pengine wanakuja kwenye ofisi yako kutaka huduma ya ofisi yako.
Yaani ukishapeleka hivyo unaleta contradiction. Sasa hapa kanisani au hapa tupo ofisini? Kwamba mtu anakuja anataka huduma ya ofisi yako, alafu wewe unamleta kwenye, unajua iko hivi kwamba unachokizungumza, kwamba mtu amekuja, pengine amekuja wewe si daktari eh? Amekuja ofisini kwako, wewe si daktari, umeokoka, alafu anakuja ofisini kwako anakuambia bana, hebu tufunge nikuombee. Watashangaa, sema huyu mtu, mimi nimekuja hapa nipate huduma ya kitabibu, alafu wewe unasema tufunge macho tuombee tu nikuombee. Yaani italeta contradiction, si ndio? Kwamba amekuja kwenye ofisi yako, wewe ni daktari, mpe tiba aliyoifuata. Kwa nini? Kwa sababu unachokiachilia pale yatakuwa ukiachilia kulingana na nafasi ile. Kwa hiyo tuelewe kwamba unazungumza kama nani. Kama ni daktari, zungumza kidaktari, kitabibu. Kama una mamlaka fulani, zungumza sawa sawa na mamlaka ile. Usianze kuleta masuala ya huduma ukaanza kuleta kwenye ile mamlaka. Yaani itatafsiriwa tofauti, alafu italeta contradiction kwamba hata watu watakushangaa, huyu mtu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wanazungumza kama wafalme. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na katika hili niseme hivi, hata Mungu mwenyewe anasema ndivyo katika kitabu cha Isaya 55:11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, na utafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Maana kwamba Mungu akizungumza kama Mungu, neno lake lazima lifanikiwe. Yaani iko hivyo, tuelewe kwamba neno lake linalotoka katika kinywa chake halirudi bure. Neno la Mungu halirudi bure, bali linatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo hata sisi ili neno tunaloliachilia litimize mapenzi, moja ya kigezo, unazungumza kama nani? Ukienda kuzungumza kwenye ofisi ya wewe daktari, mtu amekuja kutaka huduma ya tiba, alafu ukazungumza kichungaji kule, au ukaanza kutaka kumwombea, ukae uelewe kwamba yani kwanza utaleta contradiction ambayo hata ile neno haitakuwa na nguvu. Kwa hiyo lazima tuelewe, unapozungumza unazungumza kama nani? Kuna nafasi kanisani, una nafasi sio nini, kama ni mwana wa Mungu unazungumza kwa mamlaka yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo nimeeleka. Na kingine pia kwenye kitabu cha Mathayo 16:19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Hapa alikuwa anamwambia Petro, lakini actually ni waamini wote, kwa sababu kabla ya kumwambia Petro ile neno alishalizungumza kwenye kitabu cha Mathayo 18:18. Anasema, amini nawaambieni yote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Hapa ni namna ambavyo tu tuelewe kwamba sisi ni wana wa Mungu, wana wa mfalme. Kuna mamlaka tumepewa, lakini hayo mamlaka lazima tuyatumie pia kwenye maeneo sahihi. Kwamba utalifunga lolote utakalolifunga litakuwa limefungwa, lakini unalifunga katika ukiwa katika nafasi gani? Yaani lazima tuelewe kwamba ukiwa katika nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme hivi kwamba kingine pia ambacho cha kuzingatia tunapotaka kuachilia neno, lazima tuelewe kwamba hilo neno unaliachilia kwa nani, kwa watu gani. Kwamba ili neno lako unaloliachilia liwe na impact, liwe na litembee na sawa sawa na nguvu ambayo linaambatana hiyo neno. Lazima ujue kwamba hilo neno linalizungumza kwa watu gani. Yaani ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu kweli kweli. Kwamba kama unazungumza na kiongozi wako, kuna namna lazima uzingatie kwamba huyu ninayezungumza, huyu mtu ninayezungumza naye ni mtu wa namna gani. Kama nazungumza na watoto wako pia hivyo hivyo. Kama unazungumza na mke wako, mume wako, vivyo hivyo. Lazima uzingatie. Usizungumze kama usizungumze kama unavyozungumza na watoto ukazungumza na mwenzi wako. Yaani unapozungumza na watoto, unavyoelekeza watoto, ukazungumza sawa sawa na mwenzi wako. Au unapozungumza na washikaji zako, ukaenda mbele ya kiongozi fulani mkubwa, ukazungumza naye hivyo hivyo. Yaani lazima ujue kwamba neno unalolitoa, ili neno linaenda kwa nani. Na hii itatusaidia kwamba tuwe na impact mahali popote ambapo tumewekwa. Kwamba upo sehemu fulani, lazima hivi hawa watu ni watu wa namna gani? Kwamba hata nikisema neno langu hili halitadharaulika, neno langu hili halitatekelezwa. Lakini ukikaa na mwenye mamlaka, zungumza naye kama unazungumza na mtu mwenye mamlaka. Ukikaa na mzazi, Hivyo hivyo. Ukikaa na mtoto hivyo, ukikaa na mwenzi wako. Sasa ukikaa na mwenzi wako alafu unazungumza kama mtoto, unazungumza namna ya kitoto, yani utazungumza sawa, lakini maneno yako hayatakuwa na impact ya kubadilisha chochote. Hayatakuwa na impact ya kubadilisha chochote. Ni muhimu tuelewe, ni muhimu tuelewe. Na hii ndio nidhamu, inajenga nidhamu. Kwamba nikiwa na huyu nazungumza naye katika namna ambayo sawasawa na vile ambavyo sawasawa na mtu huyu. Unajua kuna ile namna kwamba tunafikiri kwamba nikizungumza na mtoto sasa nizungumze na mtu, yani hamna kitu kama hicho. Kila mtu kuna heshima au kuna tutakuwa tuwe na heshima katika ujumla, lakini kuna kiwango cha nini? Cha nidhamu ambacho anastahili zaidi. Nikisema hivyo kwa maana gani? Kwamba unapokuwa mbele ya mfalme, japokuwa sasa hatuna mfalme, tunaweza tukasema mbele ya president kwa mfano. Yaani unapokuwa mbele ya president lazima ujue protocol za pale, ujue namna ya pale, namna ya kuzungumza naye. Kwa sababu kila mtu kuna namna ukizungumza naye ndivyo ambavyo anakuelewa. Ukienda mahakamani au uwezungumze chochote, unazungumza kwa lugha, kwa namna ya pale. Watu pale, namna ya pale ni vifungu vya kisheria, si ndio? Ukienda pia kwa mwenzi wako hivyo hivyo, kuna namna ya kuzungumza naye ili akuelewe. Ukizungumza katika namna nyingine, ataweza akacontradict, akasema huyu mtu mbona kama ananidharau? Mbona kama ananidharau? Kwa hiyo lazima ujue unazungumza na nani, alafu uzungumza sawa sawa na aina ya huyo mtu au sawa sawa na nafasi ya huyo mtu. Kama ni mwenye mamlaka, kama ni mtoto, kama ni baba, kama ni mchungaji, kama ni nani, kama ni nani, hivyo hivyo, kama ni rafiki. Na ukiweza kufanya hivyo, itakusaidia nini? Kuweza kupata kibali na wote. Hauwezi ukawa kila mtu unazungumza naye hivyo hivyo. Yaani kuna ambao watakutapika. Sema ni huyu jamaa akija hapa anadharau, anachukulia poa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hekima tu ambayo inatusaidia sisi waamini katika kuishi maisha ambayo yana impact. Ili neno tunaloliachilia ni neno liwe na impact. Lakini kingine hapa tunapoenda kumalizia, lazima tujue kwamba ni majira gani hilo neno unapoliachilia, neno ambalo unalisema ukitaka liwe na mguso, ukitaka liwe na nguvu, pia inatokana sana na kitu hiki kwamba majira ambayo unaliachilia neno, kwamba haiwezekani wakati watu wana huzuni alafu ukaachilia neno ambalo linazidisha huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa huzuni unaachilia neno la faraja. Wakati watu wamekata tamaa unaachilia neno lenye kuwapa nguvu. Lazima uelewe majira ya kwamba ninaposema hili neno mahali hapa. Ukienda kwenye msiba unazungumza na neno gani? Wewe kwenda kwenye msiba kusema yaani huyu jamaa aliyefariki kwa kweli alikuwa anasumbua sana hapa mjini. Yaani watakuangalia watasema huyu jamaa mbona anatutia hasira zaidi. Lakini ukisema jamani nawapa pole, najua kuondokewa na mtu inahuzunisha, lakini Mungu atawapa. Yaani kuna namna fulani ya maneno ya faraja. Wanafurahi, wanafarijika, si ndio? Lakini ukaenda yaani huyu jamaa hapa kwanza nilikuwa namdai kwanza. Wanaweza wakupiga. Wanaweza. Kwa hiyo jua neno unaloliachilia, unaliachilia kwa wakati gani? Watu wapo kwenye mudi gani? Na hata kwenye mfano tutakapokuja kwa kwenye familia, tuelewe kwamba kuna wakati mwingine mtu yupo kwenye mudi fulani, kuna wakati unasubiri kwanza. Unasubiri kwa huyo mtu huyu nikiongea naye kikitu nitazidi kumvuruga. Hata marafiki. Unajua sasa hivi huyu mtu amevurugwa na jambo fulani. Una pause kwanza, una pause kwanza. Ili nini? Ili kwamba utakalolisema aweze kulisikia, aweze kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukizungumza kitu katika majira ambayo haliendani na hilo neno, halitokuwa na mguso. Na kuna maandiko mengi hapa nataka sijui nisome, naona muda umeenda sana. Naona muda umeenda sana, lakini kuna mfano ambao hapo kwa Yesu, Marko 6 kuanzia 36. Kuna ule wakati ambapo watu walikuwa wana njaa, walikuwa wamekaa jangwani, kwenye jangwa. Alafu wanafunzi wakamfuata Yesu akamwambia, sasa mahali hapa ni mahali nyikani. Hebu waage wakatafute chakula huko Kwa sababu hili nini? Hapa naomba nisome kidogo. Sema hata zilipopita saa nyingi mchana, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mahali hapa ni nyikani tupu. Anasema uwaage watu hawa waende zao mashambani na vijijini kando kando wakanunue chakula. Yesu akajibu akasema, wapeni ninyi chakula. Sasa imagine watu wapo katika jangwa, wapo wamekufuata wewe, alafu unafika unawaaga, jamani nendeni kanueni chakula huko. Yaani unawaaga watu wakanunue chakula, jamani kajitafutieni. Sasa wakati ule inawezekana watu ungewaaga, inawezekana hivi Yesu kweli mbona, yaani kama ungeweza ukabadilisha atmosphere, ukabadilisha ile namna ya watu. Kwanza watu wanakuamini, wamekufuata. Inawezekana wamechoka mpaka jioni, alafu unakuja unawaaga, bwana nendeni katafute chakula. Yaani haikuwa ni neno sahihi. Ndio maana Yesu akaamini, akabidi tu afanye namna ile ya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapo tumeelewana eh? Lakini pia kingine pia nataka mwisho, tunapoenda mwisho wa somo hili, tuelewe kwamba kinywa au ulimi ni mtego. Ulimi ni mtego. Kwenye kitabu cha Methali 6:2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Neno unalolisema ndio hilo litakuhukumu, kwamba alisema hivi, kwamba alisema hivi. Ukisema neno hilo, ile neno ndio watu wanalitafsiri na ndio watarespond kulingana na vile ambavyo unaongea. Kuna maneno ukiyasema unaweza ukadharaulika. Dharau hiyo ni nini? Hiyo dharau kwa sababu ya kile ambacho umekisema. Anasema kwenye kitabu cha Methali 18:20, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Anasema atashiba mazao ya midomo yake. Unaweza ukalalamika kwamba kuna vitu unavipitia, lakini kumbe mdomo, kile ambacho umekisema, watu wakakisikia. Ukizungumza vitu vya ajabu, automatically tu watu wakikechi, kiwango cha nidhamu au kukuheshimu kinaweza kikashuka tu automatically. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwamba maneno tunayozungumza ni mtego, kwamba yanaweza yakatunasa wenyewe, yanaweza yakatuchelewesha katika hatima zetu. Na kingine pia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:10 anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku zake njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Unachokisema, unachokizungumza, unataka kuona siku njema maishani mwako, unataka kuona mambo mazuri katika maisha yako, kuwa makini na neno ambalo unalitoa. Kuwa makini na neno ambalo unalitoa, kwa sababu neno unalolitoa ndio linaweka tafsiri ya maisha yako. Linaweka tafsiri ya maisha yako. Na kingine pia naomba nisome andiko hili hapa ambao tunakuja kumalizia. Anasema kwenye kitabu cha Yakobo 3:2 anasema maana twajikwaa sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, mtu huyo ni mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake wote na lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watii, hivi twageuza mwili wote. Tena angalia merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, lakini huchukuliwa na upepo mkali. Anasema zageuzwa na usukano mdogo sana, kokote anakotazamia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo sana, nao hujivuna kwa majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, uwasha moto mfululizo. Anyway, na sasa nataka ni summarize kwamba maneno, yani unaweza ukapitia tabu kubwa sana katika ulimwengu huu kwa sababu ya neno ulilotamka. Kwa sababu ya neno ulilotamka. Yaani mwili huu, hatima yetu ya mwili mzima, ya maisha yetu, kile unachokizungumza, unaweza ukazungumza neno hapo ukajikuta huko ndani. Unaweza ukajikuta huko ndani. Nini ulivyosema, unaweza kuuliza ulivyosema hivyo ulikuwa na maana gani? Tupe maana. Sikuwa na maanisha yote, sikuwa serious. Yaani ndio, yaani utatapika, utaeleza vizuri. Wakati huo tayari meno yote inawezekana yashatoka. Tuwe makini tunachokisema. Yaani usifikiri kwamba neno unalolisema unazungumza tu. Tuwe makini sana. Lakini pia kuna maneno ambayo unaweza ukayasema pia. Hayo maneno yakakushtaki. Ibilisi ni kama simba angurumaye. Kwamba wewe upo unazungumza tu mambo maisha magumu. Sasa hivi bana, unajua maisha magumu. Sasa hivi yani unazungumza malalamiko tu, unazungumza malalamiko. Mdomoni mwako kila unayezungumza naye ni malalamiko. Jihadhari. Kwa sababu maneno ya kinywa chako ndio yanakuhukumu. Sasa kama unasema mambo ni magumu, unafikiri kwa nini yasiwe magumu?
Yaani ni heri ukae kimya, ni heri ukae kimya, ni heri ukae kimya. Yaani kama huna la kusema, yaani kama huna la kusema au unajua sasa nikisema nitaharibu, ni heri ukae kimya. Mithali 17:28 anasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima. Anasema akifumba midomo yake huhesabiwa na ufahamu. It is better to be quiet. Ni vizuri ukae kimya. Hata kama kuna hali unaipitia, usi declare, usizungumze kwa maana ya kwamba ukaizungumza katika namna ambayo yani siku hizi mambo siku hizi ni magumu kweli, yani sijui mimi. Never do that. Usizungumze. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu mwenyewe pia, Yesu mwenyewe kuna wakati alikaa kimya. Alivyoenda mbele ya Herode, Luka 27:8, asema na Herode alipomuona Yesu alifurahi sana. Asema alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akatarajia kuona ishara aliyofanywa na yeye. Akamuuliza mambo mengi, yeye asimjibu neno. Unajua Yesu angezungumza sana, angezungumza katika kile kipindi, angeharibu kusudi lake la kwenda msalabani. Unajua kuna wakati it is better to be quiet, usije ukaharibu safari yako. Kwamba angezungumza, unajua Yesu ni mfalme. Angezungumza sana, angeweza kuzungumza vitu vikatokea. Kwa hiyo ilibidi wakati mwingine akae tu kimya ili nini? Apite ile nyakati yake, atimilize kile ambacho amekikusudia. Kuna wakati mwingine hata kwenye mahusiano, kwenye nini, wakati mwingine kaa kimya tu yaishe. Kaa kimya yaishe. Kazini kuna wakati mwingine kuna vitu, kuna watu wanakuchokonoa, wanakuchokoza. Wakati mwingine kaa kimya tu yaishe, kwamba najua nikiongea nitaleta mjadala mkubwa, nitaleta nini. Kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi neno hili ambalo tumelisikia leo limeacha kitu la kwa habari ya kuwa makini na kile ambacho tunakisema. Tunatamani hatima katika maisha yetu, hatima njema, lazima tuangalie kile ambacho tunakiani. Lakini pia kwa habari ya neno la Mungu, tunaposema, nimesema tunaposema neno, tuhakikishe kwamba hilo neno kama ni tunasema neno la Mungu, tuhakikishe tumelisikia ndani, kwa sababu kama ni la kwake litatimia. Neno lake halirudi bure. Neno ambalo ameliweka ndani yako ukalizungumza halirudi bure, kwa sababu yeye huliangalia neno lake apate kulitimiliza. Mungu atusaidie sana hili tuweze pia kumsikia Mungu hata tunapozungumza mapenzi yake, tunapozungumza neno lake, akalitimiliza sawa sawa na kile ambacho amekiweka ndani yako. Kuna picha ambayo ameiweka ndani yako. Kama kuna picha ambayo ameweka ndani yako, itamke. Kuna wazo ambalo ameweka ndani yako, unasikia sasa hili ni wazo la kimungu, hili ni neno la Mungu, lizungumze, kwa sababu yeye huangalia neno lake apate kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuzungumza ndio kuna mamlaka ya mtu yoyote, ya mfalme yoyote, yanatokana na vile ambavyo anavizungumza. Hauwezi vitu vikatokea kama haujakisema. Hauwezi vitu vikatokea kimya kimya. Nina wazo liko ndani, silisemi. Kama una kitu ndani, unajua kabisa hili ni wazo limetokana na Mungu, sema, lizungumze. Mambo hayawi kisirisiri. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili katika jioni hii njema. Mungu, tunaamini kabisa kwamba watoto wako tuliopo hapa Bwana, unajua mwanzo wetu, unajua mwisho wetu na hatima zetu, kwamba liko neno ambalo Bwana unaliweka ndani yetu ili tunapolisema Bwana upate kulitimiliza. Tusaidie watoto wako kuweza kukusikia, ili tunapoenda kutamka neno ambalo litokalo kwako, hakika tukashuhudie linakwenda kuwa halisi. Tusaidie pia hata tunapozungumza na watu, tunapozungumza katika jamii. Mungu, maneno yetu pia yasirudi bure, bali yakapate kuwa ni maneno yenye impact katika jamii, ili tuhesabike kwamba ni watoto wako, ili tuhesabike kwamba tuna hekima itokayo kwako, ili tuhesabike kwamba ni watu ambao tunatija katika jamii, kwa sababu maneno ndio yanaweka tafsiri, yanatupa tafsiri. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu Bwana, kwa sababu ujumbe huu unakwenda kutengeneza namna mpya ya sisi tunavyoenenda katika mwenendo, lakini katika maneno. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.